Naitwa Jamila Doto.
Hatimaye mwimbaji wa Zabron Singers wa zamani anayefahamika kwa jina la Jamila Doto leo hii amefunguka na ameelezea kiundani kabisa katika hii hapa video ambayo unaiona hapa. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamekuwa wafuatiliaji wazuri kabisa wa Zabron Singers mtatambua kwamba mwanzoni huyu dada alikuwa anaimba kwenye kwaya ya Zabron Singers, lakini kuna kipindi akapotea kabisa, na Watanzania wengi walitamani kujua kwamba nini haswa kilipelekea Jamila Doto kuondoka. Na juzi hapa kuna stori za hapa na pale ambazo ilisemekana kwamba Jamila Doto aliondoka kwenye hii kwaya kwa sababu ilionekana kama kuna sintofahamu na kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati ya Jamila Doto pamoja na wanakwaya wa Zabron Singers. Na unajua kuna historia ambayo ina utata kidogo humu ndani. Inasemekana kwamba Japhet pamoja na Jamila Doto walifanikiwa kuwa na mtoto mmoja na baadaye wakagombana, ndio maana ikapelekea Jamila Doto pamoja na Zabron Singers kuachana. Sasa leo hii hapa kuna video na Jamila Doto ameweza kufunguka akielezea kwamba yeye aliondoka kwenye hii kwaya kwa amani kabisa na aliomba ushauri na vitu kama hivyo, na baadaye wote wakamruhusu kwamba aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida na awe mwimbaji ambaye anajitegemea. Haya ni maneno mbalimbali ambayo Jamila Doto ameweza kufunguka siku ya leo. Anatuelezea kiundani kabisa kwamba pale aliondoka kwa amani na hakukuwa na ugomvi kama vile ambavyo watu wengi wanasema kwamba pale Jamila Doto aliondoka kwa ugomvi na vitu kama hivyo, na anasema jamani, tuache kumchafua. Basi hapo kuna baadhi ya maneno ambayo nitakupa usikilize vizuri kabisa kuhusiana na maneno haya ambayo Jamila Doto ameweza kuongea kuhusiana na yeye kuondoka Zabron Singers. Bana, nakuomba umsikilize vizuri kabisa, na hapa chini utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na mwanadada huyu Jamila Doto. Na mimi ushauri wangu ni mmoja tu kwamba jamani, itabidi tuache maneno kuhusiana na hii kwaya, kwa sababu sasa hivi bado wanapitia katika kipindi kigumu sana cha maombolezo. Asante sana, endelea kutazama video mbalimbali.
Naitwa Jamila Doto, niko hapa kwa ajili ya kukanusha taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni kuhusiana na mimi kuondoka kwenye kikundi cha Zabron Singers. Mimi niliondoka kwenye kikundi cha Zabron kwa wema na tulikaa kikao na viongozi wa kwaya Zabron. Nikaondoka kwa wema, nikawaaga, wakaniruhusu kwa sababu mimi nilichukuliwa kujiunga na kikundi cha Zabron Singers na ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza kipaji changu, lakini pia kufanya injili kwa pamoja. Kwa hiyo chochote kinachozungumzwa kuhusu mimi au Zabron Singers sio cha kweli, na hata kama kuna ukweli sio kama vile unavyoelezewa kwenye mitandao ya kijamii. Na kuna taarifa tuko nazo tumeshazipata, kuna watu wameandaa magurupu kwa ajili ya kunichafua mimi pamoja na Zabron Singers. Mimi sina ugomvi na Zabron Singers au mtu yeyote kwenye kwaya ya Zabron Singers, na hata kama nikihitaji ushauri wowote kuhusiana na kazi zangu binafsi za uimbaji huwa